Hata kama tunafahamu kwamba hayajaenda sawa. Nataka tu niongelee kidogo hasa kwa upande wa urais, kwa sababu urais kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ile ibara ya 33, ibara ya 33 inaeleza juu ya habari ya uanzishwaji wa nafasi hii ya urais. Inasema ibara ya 33 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema kutakuwa na rais wa Jamhuri ya Muungano. Ilianzishwa mwaka, kuna sheria iliyoanzisha hii ibara mwaka 1984, sheria namba 15 na namba 9. Lakini inaeleza hiyo ibara ndogo ya pili inasema rais atakuwa mkuu wa nchi, kiongozi wa serikali na amiri jeshi mkuu. Huyu tunataka tumuongelee, tunataka tuongelee nafasi ya urais kwa sababu tumepata nafasi tena nyingine ya kumpata mtu huyu mwenye madaraka makubwa kabisa kwenye nchi yetu, mfanyakazi nambari 1 kwenye taifa hili, mtu ambaye ana vyeo vitatu. Cheo chake cha kwanza atakuwa mkuu wa nchi, ndiyo baba wa nchi, ndiyo mama wa nchi, ndiyo mkuu wa familia kama taifa. Lakini sifa yake au cheo chake cha pili atakuwa kiongozi mkuu wa serikali. Huyu anaitwa ni kiongozi wa serikali. Lakini nafasi ya tatu nyingine ambayo ni ya muhimu na yenyewe pia, nafasi ya kuwa amiri jeshi mkuu hata kama hujapita mgambo. Sasa tujiulize Watanzania, tunapoenda kuchagua tunafahamu kwamba huyu atakuwa amiri jeshi mkuu, atakuwa chief of comforter. Huyu tunayemchagua mnafahamu kwamba atakuwa mkuu wa muhimili wa serikali? Mnafahamu kwamba atakuwa mkuu wa nchi? Watanzania wote kwa ujumla, bila kubagua dini, bila kubagua vyama vya siasa, bila kubagua madaraja ya kiuchumi, bila kubagua mdogo wala mkubwa, mzee wala kijana, huyu atakuwa ndio mkuu wa nchi. Ni nafasi nyeti kuliko nafasi zote katika taifa hili, na kwa katiba imempa mamlaka mengine makubwa mno ya kuwateua wengine wengi watakaofuata hapo chini. Kwa hiyo ukiongelea rais, unaongelea wakuu wa mikoa, unaongelea wakuu wa wilaya, makatibu tawala wa wilaya, wa mikoa, wakurugenzi, viongozi wakuu wa mashirika, wakuu wa majeshi yetu. Mtu mmoja huyu ana mamlaka ya kubadilisha nchi kabisa ikawa tofauti. Kwa sio mtu mwepesi, ni mtu muhimu, na kila Mtanzania ana haki ya kuwa makini na kuangalia tunampata mtu wa namna gani mwenye uwezo kuwa na vigezo na sifa za kuwa nafasi hizi. Kwa mujibu wa katiba hii, sifa za kawaida, ile ibara ya 39 inaeleza sifa za kawaida. Ibara ya 39 inasema mtu hatastahili kuchaguliwa kushika kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano isipokuwa tu kama A, ni raia wa kuzaliwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria ya uraia. B, ametimiza umri wa miaka 40. C, ni mwanachama na mgombea aliyependekezwa na chama cha siasa. D, anazo sifa za kumwezesha kuwa mbunge au mjumbe wa baraza la wawakilishi. E, katika kipindi cha miaka 5 kabla ya uchaguzi mkuu hajawahi kutiwa hatiani katika mahakama yoyote kwa kosa lolote la kukwepa kulipa kodi yeyote kwa serikali. Hiyo ilikuwa kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili kinaeleza bila kuingilia haki na uhuru wa mtu kuwa na maoni yake, kuamini dini atakayo, kushikamana na wengine na kushiriki shughuli za umma kwa mujibu wa sheria za nchi, mtu yeyote hatakuwa na sifa za kuchaguliwa kushika kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama si mwanachama na mgombea aliyependekezwa na chama cha siasa. Kwa hiyo imetoa sifa, katiba imetoa sifa za huyu mtu ambaye anatakiwa kuwa rais wa nchi. Kwanza wameeleza juu ya uraia wake, lazima awe raia wa Tanzania. Mbili, kimeeleza juu ya habari ya umri wake, lazima na umri kuanzia miaka 40 na kuendelea. Kimeeleza pia wanachama wake na sifa zake ambazo sifa hizo ni kama sifa za mbunge, lakini kinatoa katazo kwamba huyo mtu hatakuwa na nafasi ya kugombea urais kama hatokana na chama cha siasa. Hatujapata bado mgombea urais mgombea huru wa urais au mgombea wa urais ambaye hatokana na chama cha siasa. Sasa mtu mwenye nafasi ya muhimu kama hii kwa nchi lazima tusipepese macho, tutoe macho yetu yote, tuonyeshe tunamuona kwa mbali bila mashaka yoyote, na tumemwona anastahili zaidi ya zile sifa za kawaida. Tumuone mtu huyu anaweza kuwa mlezi wa taifa hili, tumuone mtu anaweza kusaidia taifa hili, watu wake wakawa salama bila kuumizwa, bila kuuawa, bila kutekwa, bila kupotea. Tumuone mtu huyu anaweza kuwa chief comforter wa taifa hili. Sasa uchaguzi huu wa mwaka huu umekuwa ni uchaguzi wa tofauti kidogo, na mimi naomba nitoe maoni yangu mimi kama mimi, kwa sababu na uhuru kutoa maoni hayo kabisa. Umekuwa tofauti kwa maana ya kwamba mimi mpaka hapa tulipofika hapa, kati ya vyama vyote vya siasa ambavyo ndiyo vyenye heshima au vyenye wajibu wa kutupa mgombea wa urais, na akitokea kwenye chama hicho kwa vigezo vyote vya chama hicho kwa mujibu wa katiba zao. Nazo katiba kama mbili hapa, na katiba ya Chadema, katiba na mwongozo wake, lakini pia na katiba ya Chama cha Mapinduzi na chenyewe nimesoma. Lakini hivi vyama hivi vina masharti yake ya namna ya kumpata rais na mchakato wake. Ndio maana katiba mama inasema aliyependekezwa na kupitiwa chama chake cha siasa kwa vigezo vya katiba za vyama hivyo. Vyama hivyo vina wajibu kutuletea mtu ambaye si tu mwenyekiti wa chama chao, mtu ambaye anastahili kuwa chief comforter, anastahili kuwa mkuu wa nchi, anastahili kuwa kiongozi wa serikali, anastahili kuwa amiri jeshi mkuu wa majeshi yetu. Wakiwaza kivepesi, wakawaza tu kana kwamba ni mwenyekiti wa chama chao, wakawaza kwamba kwa sababu ni mshabiki wa sera za chama chake, wakawaza tu kwamba huyu anafaa kuwa mbele ya chama chetu, kiongozi wa chama chetu, kiongozi chama chetu, bila kuwaza kwamba huyu baada ya uchaguzi anaweza kuwa mkuu wa nchi nzima. Hapo tunaweza kupotea. Na mimi niseme kidogo juu ya habari ya mambo ya vyama vya siasa. Tuache ushabiki. Tuache ushabiki kwa maana kwamba kwa sababu kuna chama kingine ambacho pengine ni shindani kwenu, mnawaza kwamba tuwaletee mtu ambaye atakuwa kigongo kwao, bila kufikiri kwamba mtu akishakuwa rais anakuwa rais wa vyama vyote na watu wote ni wa kwake. Kwa hiyo tuhakikishe tunamleta mtu ambaye kusema kweli huyu anaweza kuwa mtu sahihi kulifanya taifa letu lipige hatua tena kwenda mbele kwa kasi kubwa kuliko kudumaa hapo ambapo tumedumaa kwa miaka mingi iliyopita. Sasa kwa maoni yangu, naweza ukiri wazi mpaka sasa nimepitia wagombea wote wa vyama vyote vya siasa ambavyo vimetangaza tayari, Na vipitie michakato yake. Nikianza chama cha ACT Wazalendo, ukija Chauma, Kafu na vyama vingine kama Tadea, lakini pia Chama cha Mapinduzi yani CCM ambao na wenyewe washafikia kwenye michakato yao yote, wameonyesha nani huyu anaweza kufaa kuwa mkuu wa nchi, kiongozi wa serikali na amiri jeshi mkuu. Mimi sijaona mpaka hapo nani anafaa kuwa rais wa nchi hii, sijaona, na na haki ya kutokuona, na macho na akili na utashi na ufahamu, sijaona bado. Tunahitaji kiongozi ambaye huyu atakuwa kiongozi wa muhimili wa serikali, atakuwa mkuu wa nchi, na huyu atakuwa ni amiri jeshi mkuu wa majeshi yetu. Taifa hili linapita changamoto nyingi sana kwenye mambo ya uchumi, mambo ya kisiasa, mambo ya kiutamaduni, mambo ya elimu, mambo ya miundombinu na mengine mengi ambayo yanahitaji utatuzi wa haraka mno ili tutoke tulipokwama hapa. Kwa hiyo mimi naweza kusema nikiangalia ACT Wazalendo, namuona pale Mpina aliyekuwa mbunge wa Kisesa, namfahamu na mwingine pale, na angalia kwa upana, bado hajafikia ile level ya rais tunayemhitaji kwenye wakati huu kulijenga taifa lenye umoja, lenye mshikamano, lenye upendo, lenye amani, lenye utulivu. Bado kwa nafasi ya ubunge angeweza kufaa, lakini sio urais. Pamoja na kwamba na vigezo vyote vya kikatiba, kwa maana ya umri, kwa maana sifa kuwa mbunge, kwa maana kutokana na chama chake, lakini bado taifa hili ni taifa ambalo linahitaji kiongozi wa tofauti, mwenye courage kupambana kujenga uchumi wa ndani na kuacha kukopa. Na angalia Chauma, namuona Salum Mwalimu bado tena, bado mbali kabisa, bado mbali kabisa. Nadhani hata ubunge amekosa kosa mara nyingi sana, ambayo kugombea pale Kinondoni alikosa, ambayo kugombea pia nafikiri kule kwao Zanzibar alikosa. Ni mtu ambaye hata kwenye nafasi ya ubunge anahitaji kukuwa na nguvu ya ziada kuqualify kuwa msemaji wa jimbo, msemaji na mwakilishi wa wananchi wa jimbo, sio nchi. Tusilete utani kwenye mambo serious. Tusilete utani kwenye mambo ambayo yanatuumiza ndani ya miaka 5 ijayo. Tuwe serious. Kama mnaweza kuteua mgombea urais kwa maana ya labda kukuza chama, kutafuta ruzuku, au kwa namna ya kuhakikisha pengine mmeingia kwenye ballot paper ya tume ya uchaguzi, is okay. Lakini kama mnawaza mkuu wa nchi, kiongozi wa serikali, amiri jeshi mkuu, bado. Bado. Kwa Chama cha Mapinduzi naweza kusema na wenyewe bado, tena bado sana, bado. Chama cha Mapinduzi ni chama cha Mwalimu Nyerere, ni chama ambacho kimekuwa mlezi wa nchi hii miaka zaidi ya 60. Ni chama ambacho kimewahi kuwa na viongozi wengi mahiri mpaka mmojawapo akaitwa baba wa taifa ambaye ni Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere huyo kwenye nafasi ya urais alitoshea. Ukisema mkuu wa nchi, mkuu wa nchi kweli kweli.
Ukisema kiongozi wa serikali, kiongozi wa serikali kweli kweli. Ukisema kwamba huyu ni amiri jeshi wa majeshi yetu, ni amiri jeshi kweli kweli. Taifa alifanyia kazi ya heshima kubwa. Mungu ailaze mahali pema roho ya hayati Mwalimu Nyerere kwa kazi kubwa aliyoifanya ya kutuondolea udini, ukabila, madaraja ya kiuchumi, kutufanya tuwe moja, tujisikie raha kuishi kwenye taifa ambalo tuko na kiongozi mwenye maono ya muda mrefu na maono ya mbeleni zaidi kwa ajili ya vizazi vyake vijavyo. Misingi aliyojenga tunaifahamu. Mimi nimesoma vitabu vyake vingi sana. Moja kitabu chake kimojawapo ni hiki hapa, kinaitwa Our Leadership and the Destiny of Tanzania. Hiki ni kitabu pia ambacho wamekiandika na kuelezea vitu vingi sana kwa ndani, lakini si tu hapa, na vitabu vyake vingine vingi ambavyo ameviandika. Lengo kubwa la Mwalimu Nyerere ilikuwa ni kujenga taifa ambalo baadaye laweza kuwa taifa sio la kukopa, bali la kukopesha mataifa mengine, taifa ambalo laweza kusaidia ukombozi wa mataifa mengine, taifa ambalo linaweza kuwa makimbilio ya wakimbizi wa nchi zingine, taifa ambalo laweza kuwa na uchumi mzuri kwa sababu ya rasilimali ambazo tulikuwa nazo, taifa ambalo watu wake wanatenda haki, wanaishi kwa amani, wanaishi kwa upendo. Katikati hapo wamefuata marais, wengine walitoshea, wengine hawakutoshea, lakini naweza kukiri wazi kwamba Magufuli alisogea sogea kwenye nyayo za Mwalimu Nyerere. Sasa karibia mambo mengi ambayo Magufuli alianzisha ni yale ambayo pengine yalikuwa ni maono ya muda mrefu ya Mwalimu Nyerere. Mojawapo ni bwawa la Mwalimu Nyerere, ujenzi wa miundombinu, kupunguza maisha ya wananchi wa kawaida, raia wa kawaida, lakini kuhakikisha rasilimali za nchi hii zinabaki kwa ajili ya Watanzania. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema huko nyuma kwamba haya madini tuyaache kwa sababu hayaozi. Watakuja wachimba watoto wetu watakaposoma shule kuyajua namna ya kuyachimba. Ndio eneo pekee ambalo Magufuli pia alipoingia madarakani aliweka nguvu kubwa sana. Mnakumbuka makinikia. Magufuli pamoja na udhaifu kama binadamu wa kawaida, kila binadamu akosa, hata mimi nao, lakini angalau ile sensi ya kwamba ni mkuu wa nchi, ile sensi ya kwamba huyu ni kiongozi wa serikali, ile sensi ya kwamba huyu ni amiri jeshi mkuu ilianza kuvaa uhusika. Ilianza kuvaa uhusika. Na Watanzania wote wenye akili timamu, wasomi na wasiosoma, waliona. Anaweza kuwa alikosea approach zake za mambo ya kisiasa hasa kwa wapinzani wake, lakini kwa mwelekeo wa nchi kama nchi, mwelekeo wa kuona kwamba baada ya miaka kadhaa ijayo tunaweza kuwa mahali fulani, tulianza kuona. Tukaona kasi yake ya kujenga treni ya mwendo kasi, kasi yake ya kujenga flyover, ya kujenga shule, kutoa mikopo kwa wanafunzi. Kasi hii ilikuwa ni kubwa mno. Kwa hiyo Magufuli, naweza kusema kila Mtanzania aliona ni mtu ambaye ametoshea kwenye kiti na anaweza kuwa mtu ambaye ni wa nchi, sio kiongozi wa chama tu. Sasa mwaka huu wa uchaguzi tungepata mtu kama Magufuli ambaye anafikiria nchi, hafikiri mambo ya vyama tu. Ukimpata mkuu wa nchi anayefikiria chama, hafikirii nchi, huyo hafai. Pamoja na kuwa masharti lazima upitie kwenye chama cha siasa, lakini tumpate kiongozi anayefikiria nchi, anafikiria watoto wetu, anafikiria elimu ya nchi, Anafikiria ustawi na haki ya kila mwananchi mmoja mmoja bila kuwabagua kwa dini zao wala kwa ukabila wao wala kwa vyama vyao vya siasa. Tukimpata mtu wa namna hiyo anayewaza nchi, anaweza kufaa kuwa rais wa Tanzania. Mtu anayeona kesho ya Tanzania itakuwa namna gani, anaweza kufaa kwa Tanzania. Kwa mimi niseme wazi kwamba mpaka sasa hatujapata mgombea urais wa nchi hii, hatujapata bado mtu mwenye uwezo kutoshea kwenye urais wa nchi hii. Kama wapo hawajatangazwa, kama wapo tunaweza kuwafahamu au kuwakisia, lakini kwa mchakato wa vyama vyenyewe vya siasa pengine havijawapitisha kwa utaratibu wao, lakini naamini taifa kubwa kama hili aliweza kukosa mtu mmoja, wawili au watatu wenye uwezo kwa viongozi wa nchi. Naweza kusema kidogo pengine labda kwa Nchimbi. Nchimbi anaweza kusogea kidogo, lakini sio mgombea urais, ni makamu. Anaweza kusogea kidogo, yani anaweza kusogea kidogo. Anaweza kuwa mtu ambaye ana exposure kubwa, anayafahamu mambo, anaifahamu nchi, anaweza kuwa na nia njema kwa baadaye, na ni mtu ambaye anaweza tu kuwa sio tu kiongozi wa chama, lakini anaweza kuwa kiongozi wa nchi kwa kufikiria kwamba ni amiri jeshi mkuu, kufikiria kwamba huyu atakuwa mkuu wa nchi, kufikiria kwamba atakuwa kiongozi wa serikali. Sasa ni mambo ya Chama cha Mapinduzi, siwezi kuwaingilia au kuwachagulia, lakini kwa muono wangu, kwa kuona bila kubagua chama cha siasa kabisa, Nchimbi angeweza kusogea kidogo, angeweza kufaa kuwa rais wa nchi hii. Na anayasema mimi wazi kwa sababu bado mchakato uko njiani, haujafika kwa wananchi wenyewe. Kwa hiyo wananchi wapelekewe kitu ambacho chaweza kuwapa nafasi kufanya uchaguzi wakiwa na amani na uhuru, wakijua ndio mchaguo huyu anaweza kutupeleka huko mbali zaidi kwenye nchi yetu. Kwa hiyo mimi niombe tena, haya ni maoni yangu binafsi, niombe vyama vilivyobaki pengine vya siasa ambavyo bado havijafanya uteuzi, tafuteni mtu mwenye uwezo kulitoa taifa hapa lilipo kwenye matatizo mengi ya utekaji, matatizo mengi ya ubaguzi wa udini, matatizo mengi makubwa ya kiuchumi na mambo mengi makubwa ya mfumo wa elimu yetu. Tafuteni mtu huyo, sisi Watanzania mtuletee, na mkituletea huyo mtu na sisi tukimwona wenyewe kwa macho sema huyu kweli yeye, huyu kweli mwenyewe kweli huyu. Na nikubali wazi kwamba mleteni mtu ambaye huyo mtu akija atakizi hitaji mama la Tanzania la kutaka mabadiliko. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema Watanzania wanataka mabadiliko. Wasipoyapata mabadiliko hayo ndani ya Chama cha Mapinduzi watayapata nje ya mabadiliko. Nimeshuhudia kwa nchi yetu mabadiliko makubwa watu wanahitaji kuanzia mwaka 2010. Kulikuwa na vuguvugu kubwa sana, tunataka mabadiliko makubwa. Mabadiliko, mabadiliko, mabadiliko. Mabadiliko kwenye sekta ya elimu, mabadiliko kwenye siasa zetu, mabadiliko kwenye uchumi wetu, mabadiliko kila mahali. Mabadiliko kwenye bunge letu, mabadiliko kila mahali. Yameombwa. Tumeshuhudia uchaguzi wa 2015, mgombea mmoja na mkuu wa Chadema alikuwa anaitwa Lowassa, marehemu Lowassa alikuwa anasema Lowassa mabadiliko, mabadiliko Lowassa. Ile tukisema Lowassa mabadiliko ilimbeba kwa nguvu kubwa mno, hata watu wakumkubali na ilikuwa sasa tu simple, kwa sababu Watanzania wanataka mabadiliko. Kwa aje mtu ambaye anawaza kuleta mabadiliko kwa nchi yetu, kwa sababu tunakaa na katiba ya mwaka 77. Mwaka 77 leo ni miaka mingapi?
Zaidi ya miaka 50. Inakaribia miaka 50. Je, hatuna vitu vingine vya kubadilisha ambavyo tuna katiba nyingine mpya yenye uwezo kutupa vitu vya muhimu na vipya? Watu wamebadilika. Waliokuwepo miaka hiyo, waliokuwa watu wazima miaka 77, wengi wao sasa hivi ni marehemu. Na hata waliobaki wako hai ni wazee mno kiasi kwamba watu kumwambia pengine aingie kwenye uongozi wa nchi yetu kwa sera na muono wa enzi hizo, hawezi. Population ya watu ilikuwa ni ndogo, mahitaji ya nchi yalikuwa ni madogo, uchumi wake ulikuwa wa chini sana, teknolojia ilikuwa bado kabisa. Sasa tunahitaji mtu atakayekuja madarakani anayeamini mabadiliko, na anaamini mabadiliko sio dhambi wala kosa la jinai. Anaamini lazima tubadilishe mambo yetu yaendane na wakati uliopo. Hata kama mtu anakula wali kila siku, hata kama wali mtamu kiasi gani, kuna siku utakuchosha, utabidi ubadilishe ule hata ugali. Kwa mabadiliko yanaweza kumbeba kiongozi yeyote anayewaza kwamba akiwa rais atatupa mabadiliko hayo. Na ni mtu ambaye lazima awe mtu ambaye anasikiliza watu. Awe ni mtu anayesikiliza watu, anayesikiliza watu. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema kwamba chama kisichosikiliza watu kitakuja kulia kilio ambacho atakosekana wa kukifuta machozi. Na mimi narudia kusema, nadhani ni muhimu kama chama cha siasa. Siasa hutaifanya nje ya watu, na watu wanahuruka, ukiwasikiliza wanajifili kwamba hiyo jambo lako ambalo unataka ulifanya ni la wao pia. Lakini mtu usipomsikiliza anaona, bwana mimi naongea hujanisikiliza, basi endelea mwenyewe, mimi anakaa pembeni. Kwa hiyo tunashuhudia haya watu kutopiga kura kwa sababu hawajasikilizwa. Kwa nadhani ni muhimu kutoziba masikio yetu, tufumbue masikio kama vyama vya siasa ambao tunataka tufanye kazi na kueneza vyama vyetu na kupata wafuasi wengi wa huko chini, kuwasikiliza malalamiko yao, kuwasikiliza maoni yao, kusikiliza hoja zao. Chama kinachosikiliza maoni ya watu kinapata uungwaji mkono sana wananchi. Na tukipata kiongozi mwenye uwezo, mwenye uvumilivu, mwenye neema ya kusikiliza watu, kusikiliza matatizo ya watu, kusikiliza maoni ya watu, iwe ni maoni yakiwa kwenye mikutano ya hadhara, maoni kwa njia ya simu, maoni kwa njia ya social media, maoni kwa njia ya kuona ana kwa ana kwenye mikutano. Tukimpata kiongozi namna hiyo, anaweza kuongoza kutokea kwenye mioyo ya watu. Kwa sababu unapokuwa kiongozi mkuu unaweza usiyajue yanayoendelea kule mtaani, lakini wale watu wanajua nini kinaendelea mtaani na wanataka nini. Sasa tumpate kiongozi mwenye sifa hizo, mwenye uwezo kusikiliza watu. Watu wanasema no reform no election. Kwa mtu ambaye anafikiria vizuri kuhusu hii reforms, ni hitaji la miaka mingi sana, miaka zaidi ya 30 iliyopita. Reforms kama ambazo zimeombwa kwenye maeneo mbalimbali mengi tu, maeneo ya kiuchumi, maeneo ya kisiasa, yameomba mabadiliko. Yameombwa haya na wananchi wenyewe, sio chama cha siasa. Ikitokea chama cha siasa kimedakia haya mawazo ya wananchi, basi chama hicho kimesikiliza wananchi wanataka nini, kikaamua kubeba wananchi ili kuyafanyia kazi. Tangu 92 tume mbalimbali ziliundwa. Tume ya Jaji Nyalali, tume ya Jaji Maki Bomani, tume ya Jaji Kisanga, tume ya Jaji Warioba, zote hizo ni reforms na zimekataliwa. Kwa hiyo reforms zimekuwa nyingi kulingana na uhitaji na wakati, zimekuwa nyingi na wananchi wameona tusiendelee kwenda huko mbele, tufanye reforms, tufanye mabadiliko.
Kiongozi anayesikiliza wananchi wanataka mabadiliko, wanataka reforms, anaweza kuwa kiongozi bora sana wa taifa letu na kuwa kiongozi ambaye ni kiongozi wa watu, kiongozi wa wananchi, mwenye sikio la kusikiliza hao unaowaongoza. Hawa sio kenge, sio mbuzi, sio bata, sio bubu, wanaweza kusema na wamepewa uhuru, bahati nzuri na katiba yetu, uhuru wa kujieleza na kutoa maoni. Kwa hiyo mabadiliko hayo ambayo yameombwa na wananchi, Chadema wamedakia, wakasema no reforms no election. Sasa kwa sababu imesema chama cha siasa, chama kinzani kinaweza kisikubali, lakini wanavyosema wananchi, wako wengine wa CCM, yakitokea mabadiliko haya si tu msaada kwa chama cha Chadema, na hakika ni msaada kwa nchi na msaada kwa wana CCM pia na vyama vingine vya siasa, wala sio haya mabadiliko yanayodai Chadema kwamba yabadilishe katiba ya Chadema au yawape nafasi wao kushinda. No, uchaguzi uko pale pale, sera ziko pale pale, ila tu tuweke uwanja sawa kwenye mambo yetu ya kisheria, mambo ya kikanuni, mambo ya kikatiba, ili kuwapa nafasi wananchi, kuwapa nafasi wananchi ambao hao kwa katiba ndio wamepewa majukumu ya kuileta serikali. Serikali itapata mamlaka yake yote kutokea kwa wananchi. Wananchi wapate power ya kumwingiza huyu kwa masharti ya maelekezo ya katiba. Asipotimiza wajibu wanaotaka wananchi, wananchi hao wawe na power pia ya kumchomoa, ili viongozi hao wasiwe mungu watu, wawaheshimu wananchi na wanaweza kubadilisha muda wote ule, kuongeza ushindani kwenye mambo ya uongozi, lakini mwisho wa siku wafaidika wakuu ni wananchi wa chini. Sasa mabadiliko haya kwa sababu yamerukiwa na chama cha siasa, sasa Chadema, yanaonekana ni kama sasa haya bwana, tusiyasikilize bwana haya, lakini naweza kusema wazi kwamba Chadema wameyakuta maombi haya, miaka yameombwa na miaka na miaka, wameona labda ni mlango tu wa kuingilia ili kupata uungwaji mkono wa watu wengi waliodai mambo hayo muda mrefu, kiasi kwamba haikatazwi. Hata chama kingine na nyinyi mnaweza mkaomba hiyo hiyo, kwa sababu nasikia hii no reform election kila chama kinaiomba, lakini kwa staili yake. Ukisikia Chauma wenyewe wanasema no reform no election, lakini kwa staili yake. Ukisikia ACT Wazalendo wanasema wenyewe kwa no reform no election, lakini kwa staili yake. Hata CCM kuna 4R wanaomba reforms, no reform no election. Nafikiri kwao ndo inaweza ikawa ni hitaji lao kubwa sana, hasa kwa upande wa udiwani na ubunge na watu wengine wa kawaida, kuona kwamba mnahitaji reforms ili tufanye uchaguzi ambao kwanza ndani ya chama tutawasaidia kuwapata viongozi wanaowataka, si wa kuletewa ndani ya chama chenyewe. Lakini cha pili, kwa taifa wawe na uhuru kumpata mtu ambaye wanamuona huyu ni mwanajamii mwenzao, ana capacity ya kuwasaidia na kuyatimiza yale yaliyo ndani ya sera ya vyama vyenyewe. Mimi niombe tena, vyama vya siasa kaeni, mtuletee kiongozi mwenye uwezo kuwa mkuu wa nchi, kiongozi wa serikali na amiri jeshi mkuu. Ila mpaka sasa mimi mwana mapinduzi nasema hatujapata bado mgombea urais, hatujapata, sio mgombea, hatujapata bado mtu ambaye wananchi watamchagua kuwa rais wao 2025. Jipangeni.
Asante, nilikuwa na maswali kidogo Askofu, kutokana na kitu ambacho umezungumza.
Ndio.
Mpina ni mmoja kati ya wanasiasa ambao wanakubalika sana kutokana na siasa zake ambazo amekuwa akizifanya, lakini akaona kwa sababu Chama cha Mapinduzi kimemtema, akaona aingie ACT Wazalendo, amebadilisha tu jukwaa. Kwa Ni vitu gani vizuri ambavyo unaona kwa Nchimbi vina ushawishi kidogo kwa Watanzania ambavyo vinaweza kuleta mabadiliko kiasi kwamba kiatu cha urais aweze kukivaa yeye? Lakini pia hili la mwisho, harakati za mchakato wa uchaguzi bado zinaendelea, vyama mbalimbali kama tumeona wanatoa watu wao ambao wanaenda kuwakilisha kwenye urais. Nirudi kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo, chama cha Chadema ambacho kina msimamo wa no reforms no election. Unafikiri kutoshiriki uchaguzi kwa chama hiki hauoni kama kinajichimbia kaburi? Kwa sababu kila siku tumekuwa tukiona matukio mengi kama chama kinameguka. Juzi tumeona mtoto wa Freeman Aikael Mbowe amejitoa kwenye chama na amezungumza mambo.